Bi mkubwa, mipango anaita mwenenu sio kabisa ujue. Kachukua tambo langu afu anakimbilia ndichi. Mwelekezeni mwenenu. Ikifika jioni hajaletea tambo langu. Sitaki lawama bi mkubwa. Yaani hapa ni mashimu nyinyi tu, sio kwamba nashindwa kuingia humu ndani. Mwambie aliletee tambo langu.
Sawa ndugu yangu. Mimi nitaongea naye na utapata.
Okay sawa, mimi naondoka.
Maswali yasona majibu, mbona silali nana,
Unaona mwanao anachokifanya? Yaani kila siku, hakuna siku ambayo inapita tukaache kumzungumzia. Nishakwambia mtoto mpeleke kwa babake. Angalia leo mpaka watu wanafika nyumbani. Mwisho wa siku utakuja kuchomoa hata kibanda chetu hichi.
Lakini mume wangu, yule ni kama mwanao. Tushirikiane kumlea. Nimemzaa, nitampeleka wapi? Kwa babake napo vile vile anafanya matukio hayo hayo. Kwa nini usinisaidie kumlea? Si kama mtoto wako.
Wewe unaniambiaga kila siku hivyo hivyo. Nikimpiga mwanao tu hapo unaanza kutia huruma, unatia huzuni, naonekana mimi namnyanyasa.
Najua, lakini tutampiga mpaka lini? Ndiyo, ni mtoto mtundu. Ukimpiga inauma kwa sababu hawezi yaani.
Kwa hiyo hii tabia unaipenda. Yaani unajua ndo unamlea mwanao vibaya. Kwa sababu unavyomuonea huruma ndo anazidi kuendelea, sababu anajua mama ananikingia kifua.
Basi sawa. Tutaongea naye. Naomba unisamehe.
Sawa.
Ila mimi natamani sana umchukulie kama mwanao.
yani sina raha ta furaha, maana kuna muda nahisi kama napaa hivi, mimi mtwaja madhoruba vinavyotokea mpaka najishangaa. Namaliza nguvu kwa adui nikizani labda yuko mbali, kumbe kikulacho.
Wa Sesela. Aya, njoo, njoo, njoo mwenyewe njoo. Usharibu huko. Yaani wa mnyato ni kuharibu. Njoo hapa. Sogea hapa. Sogea hapa wewe nakujua. Huwezi kuniacha salama. Sogea huko. Geuka. Mtoto tazani sijakuzaa mtoto tafikiri mtoto wa jirani. Hebu. Nilijua Sesela usharibu huko ndani. Haya yeye kwa mpaka wapi?
Wasikia bi mkubwa. Una bahati sana. Yaani nishapangia mahesabu yangu hiyo. Chipsi, viazi, juisi. Una bahati sana.
Babu. Na la uli nyumbani na usirudi. Ha! Mtoto kama nilimuokota, nyinyi wengine wanazaa lakini wengine hapana.
Maswali yasona majibu, mbona silali naona maajabu, yani sina raha ta furaha, maana kuna muda nahisi kama napaa hivi, mimi mtwaja.
Oya, vipi mwanangu, ile jambo umeshalichekecha?
Da. Nilichekeche wapi mwanangu? Dogo Sesela kaleta usalama wapi mbele ya masela mwanangu? Sema nini hapo wenyewe? Shamuelekeza bi mkubwa wake kuhusiana na lile tambo mwanangu.
Da, lakini sio kesi. Unajua mwanangu Sesela mwanetu.
Hata kama mwenyewe ndio dogo janja anachukulia kama nani ananiweza, si unajua? Sema maisha ya kweli, acha tusikilizie. Si unajua maisha ya kweli tunafanyaje? Acha nisikilizie dogo janja atafanyaje.
Vipi mwanangu, leo tunyonge au?
Wa mimi sielewi mwanangu hapa wenyewe, si unajua? Sema nini tusikilizie hapa wenyewe mida ile.
Lakini sio mbaya, chea tu.
Baridi pasoko.
Wewe umetoa wapi hivyo vitu? Sina kuuliza umetoa wapi hivyo vitu?
Maswali gani sasa bi mkubwa? Mimi si mwanaume au?
Yaani wewe tayari ushakuwa mwanaume. Aya, kama wewe ni mwanaume sasa lini umeleta vitu ndani baba tukapika?
Si mwanaume? Si umeshakuwa mwanaume sasa hapa nyumbani? Lini umeweza kuleta vitu ndani tukapika?
Sikia bi mkubwa. Kama nataka nikuachie niambie tu.
Sesela, kwa babako panakuita kwa hizi tabia. Na ndio maana nakufukuza babako kwake kwa sababu ya tabia zako chafu chafu.
Hivi mara mwisho yako kuongea vitu kama hivi lini?
Huna adabu eh? Yaani babako mdogo unamuita mume wangu, yaani from nowhere tu natamka kama shemeji yako, si ndio? Wewe mbona una tabia za chooni wewe? Mbona tabia mbaya kiasi hicho? Haya, toka hapa.
Mbona silali naona maajabu, yani sina raha hata furaha, maana kuna muda nahisi kama napaa hivi mimi mtwaja.
Mke wangu, hivyo unajua ni mrembo sana. Yaani age imeenda sawa, lakini sura yako kama mtoto.
Ehe. Shoga yangu, leo nimekuja kwa jambo hili moja, kama ulikuwa unijui mimi ndo Patra. Nataka hela yangu, sijui unanielewa? Yaani wewe hela yangu mimi nimekutolea, alafu wewe hela yako mimi utakunitolea. Hivyo unanijua unanisikia wewe mbwa? Yaani leo nataka hela yangu, la sivyo nitachokufanyia wewe leo. Ilo timbu lako na unanijua wewe? Unanijua nakuuliza? Sura imekukomaa, nataka hela yangu.
Patra,
Patra ndo jina langu, aka Vumbi la Mkaa upo?
hebu naomba upunguze sana sauti, maana unaongea sana afu haiwezi kukusaidia chochote. Mimi sio kama sikupi hela yako. Pesa nilikuwa nimeiandaa, sema tu kuna vitu ambavyo vimetokea nyumbani sivielewi. Jioni nitamtuma mtoto akuletee pesa yako, au kama ni hivyo mimi mwenyewe nitakuja, na hata nisipokuja basi nitakwambia mtume kijana wako aniletee, aje afuate.
Dadangu, kama alivyokuambia, basi jioni atakupatia pesa yako. Sawa. Haina haja ya kupigizana kelele hapa.
Naongea na nyinyi wawili. Jioni nikija hapa, msiponipa hela yangu, ilo timbili nitalowafanyia, nabeba kila kitu kilichokuwa humu ndani. Kama mnijui mimi taila chizi, visharuka, mnanielewa? Ovyo kwanza kuna nepa na hela za watu tu.
Mke wangu, imekuwaje hujalipa pesa ya watu? Pesa si nilikuachia?
Kweli pesa ulinipa nipeleke kwenye kikundi, lakini nilivyoingia tu bafuni hivi nichukue pesa niende kwenye kundi nikacheze, nakuta hela kitandani haipo. Sasa sijajua ni huyu huyu Sesela au kuna mtu aliingia ndani kuchukua, kwa sababu sikio nilisahau nikaacha mlango wazi.
Hivi unadhani atakuwa nani zaidi ya Sesela? Humu ndani tunaishi wangapi? Na unajua kabisa mwanao ana mkono mrefu. Kwa nini huyu makini?
Basi ngoja nimalize kuosha vyombo, niende kwa jirani yangu aniazima tu 20,000 tu nipeleke.
Huyu kama vipi, ni bora tu arudi kwa baba yake. Mimi siwezi kuvumilia hivi vitu tena.
Mume wangu, mbona umefika mbali hivyo?
Sasa nimefika mbali vipi wewe huoni kinachoendelea? Ni bora mbonde wewe mtoto wako umjue alivyo. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Atakunyoosha huyu.
Hapa duniani ninakutana na mengi yananichosha, yananichosha. Hapa duniani nakutana na mengi yananichosha. Watu wengi.
Baba Sesela yupo? Baba Sesela yupo?
Yupo. Yupo.
Ah, naomba unitie.
Ila siku zote waungwana huwaga wanasalimia kwanza.
Ha? Unataka salamu? Sasa dada, kama unataka salamu na ungwana, si uende shuleni ukasalimiwe? Hebu niite Baba Sesela mimi huko.
Ah, we baba Sesela. Baba Sesela. Haya, ugeni wako huku. Kumekucha. Maana watu hawatulii majumbani kwao.
Haya, kulikoni tena? Mbona hivyo?
Nimekuletea mwanao.
Mama Sesela, kwa nini unakuja kwangu bila taarifa? Kwa nini hukunipigia simu?
Wewe unaenda wazimu eh? Tena chizi eh? Yaani ukuletea mwanao nikuhabarishe nikupigie simu. Uko sawa kweli wewe? Wakati unamzaa ulinipigia simu? Ulinitaarifu kwamba unaweka mimba? Siku naiweka hii mimba ya huyu mtoto ulinitaarifu?
Mama Sesela, naomba ujiheshimu na mimi nikuheshimu. Naona unavuka mipaka sasa. Chunga ndimi yako tafadhali. Jua kwamba sasa hivi nina mke, kwa hiyo niheshimu nikuheshimu.
We kwenye swala la kuoa wala hata usiongelee. Mimi pia na mme. Umeoa na mimi nimeolewa. Sio, umenielewa?
Mama Sesela, sitaji kugombana na wewe, na nilishakwambia Sesela si mtoto mdogo. Kama anahitaji kufika hapa kwa babake angekuja mwenyewe.
Sikia, sina mengi sana kuongea hapa. Kilichonileta ndo nakijua. Wewe. Haya.
Wewe
Mtoto huyu hapa. Wewe usinitukanie mtoto wangu. Usinitukanie mwanangu. Hapa si kwao. Alafu mwambie mwanamke wako achunge mdomo wake.
kama ungekuwa unaweza kukaa na mwanao usingeondoka naye. Toa lemba lako hilo. Wewe takubomoa. Toa lemba hilo. Changamka.
Unamuona mtoto wako eh? Ananisukuma utasema yeye ni mnene, anashindwa kupita hiyo njia. Alafu Basesela, mbona mimi sielewi wewe na wewe mwanamke wako? Mbona mimi sielewi? Umeachana kweli na mzazi mwenzio au mnaletea mapicha picha?
Mke wangu, naomba umsamehe yeye pamoja na mimi. Lakini pia tambua ni mwanangu. Mimi nitampeleka wapi? Na hapa ndo nyumbani kwake kwa babake pa kulala.
Lakini sio kwa mtoto huyo. Sio kwa mtoto huyo ambaye anampiga kikumbo mama yake. Kweli jamani? Au kwa sababu sijamzaa?
Mke wangu, naomba tu msamehe mtoto. Kashakuwa mwanetu sasa. Naye mchukulie kama sehemu ya mwanao. Alafu pia hizi tabia zote unazoziona zimesababishwa kule na mama yake. Hao ni malezi ya mama yake. Kwangu mimi afanye ujinga kama huu. Kwa mke wangu, mvumilie tu.
Mmezidi nanyi kuokota okota. Hadi mnazaa na watu ambao hawaeleweki.
Mke wangu, nimerudi kazini. Mpaka midai sielewi habari ya kula. Na hela nimeiacha mapema. Sijui Sesela amekula.
Sasa mume wangu, ukiniachiaga pesa, eh? Si unanikuta nimeshapika mkeo. Kwa nini haujiulizi mpaka saizi sijapika na sikwambii mume wangu twende ndani ukale? Ujiulize. Mwamba kashafanya kazi yake.
Sesela kawakomba komba sasa.
Ndio maana unaona mpaka saizi mimi nazungusha macho tu kama kinyonga. Mimi mwenyewe nina ubao hapa.
Yaani huyu mtoto leo akirudi hapa nyumbani, mama aninyeleke, atanieleza. Yaani leo ndo siku mimi naenda jela. Huyu mtoto huyu nitamnyoosha. Na hayo unaoniambia mke wangu, sasa nimeamini, nimrudishe kwa mama yake.
Sidhani kama atarudi. Maana tangia alivyochukua ile hela asubuhi mpaka saizi jioni sijamtia kwenye mboni ya macho yangu.
Sasa mke wangu nakutuma, hebu mfuatilizie kule kwa mama yake.
Mimi tena nitoe miguu yangu ta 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 mpaka kwa ule mke wako mwenye majibu machafu. Najitaka sijitaki, atarudi mwenyewe. Yaani sinyanyui hapa pingili zangu kuzipeleka kwa yule mwanamke. Na sidhani kama ameenda hata kwa mama yake.
Kwa hiyo atuli. Mimi leo kazi yenyewe pagumu, nimebakia na shilingi ngapi? Subuku na 200. Sio tunafanyia nini?
Hapa ni mkate na afia. Sawa. Sawa.
Maswali yasona majibu, mbona silali na majabu, yani sina raha hata furaha, maana kuna muda nahisi kama napaa hivi mimi mtaja madhoruba vinavyotokea mpaka najishangaa. Namaliza nguvu kwa adui, nikizani labda yuko mbali, kumbe kikulacho kingoni mwako. Na kinga yangu sijui, anakuja na silaha kali, ivita yetu kama vituko. Upepo unavuma kulia kushoto,